Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini tatizo complaints nyingi na hamteki action. Kama kuna message nimekuforwardia wewe kamishna jenerali ulioondoka, kaa tu, inawezekana zinazidi 20 30. Nasema uongo? Zingine namforwardia saa 8 za usiku, zingine saa 9, zingine saa 10, kwa sababu watu wengine wanapo complain namforwardia. Na jamaa huyu ni kama diplomat, anasema nimepokea mheshimiwa. Ukifuatilia hakuna matokeo. Ndio ukweli. Mimi huwa sisahau, ndio dhambi nilionayo. Haiwezekani mkurugenzi wako iji kamishna wa kukadiria iji wa kuestimate nini, anatoa estimate za kijinga kwa wafanyabiashara kuwa frustrate, na wewe upo tu umemwangalia wakati you have the fire, the power to hire and fire, unashindwa kuitumia. Unaona kabisa collections ya ndani, kodi ya ndani inashuka, labda huyu uliyemweka kidogo imepanda panda kidogo, halafu no action. Unaona kabisa kuna wafanyabiashara wanapakia mizigo wanaiandika ni in transit, kwamba inaenda mpaka Tunduma, inaenda nchi jirani. Wanafika Tunduma wanagongewa mihuri, wanarudi kuja kuishusha humu, wakati barabara yote TRA ipo, umeshindwa hata kuintercept. Lori limepakia bidhaa linasema zinaenda nchi jirani, linatembea kilomita 1300. Wanachukua zile document wanakwenda kugonga mpakani, halafu wanarudi. Sasa TRA mlitakiwa mjiulize, kama gharama huyu ameamua kuisafirisha mpaka huko Tunduma na kuirudisha, halafu amehonga kule za kugonga muhuri, hizo zote zingejumlishwa akateremsha mizigo yake hapa, si mungesave na huyo mungemsaidia kutumia mafuta yake vizuri? Lakini TRA mpo mnashikilia vifaa. Kuna mmoja alikuwa anakuja ana vifaa vyake vya kuja kuchimba dhahabu, vifaa vile vimekaa zaidi ya mwaka mzima. Alikuwa anadaiwa hijui milioni 1 hijui ngapi, akawa ameongezewa nyingi tu. Badala ya kuangalia huyu atakapokuja kuwekeza hiki ata create employment na serikali itapata revenue kutoka kwenye dhahabu. Utafikiri watu wa TRA wote hawakusoma. Sasa ndio maana nikasema kwa kweli siwezi. Na walipokusema siku ile ninakuuliza wala hujui, unamwangalia mtu wa nyuma yako, utawaangalia lini? Usawakuta hawapo, nafuu toke na wewe hapo hapo. Kwa hiyo tumekupeleka huko, ukiusimamia vibaya na kule nako tunakutoa. Sifichi ndugu zangu, tukifichana kama ni aibu ya kuficha mimi sina. Kwa hiyo wewe uliyeenda kule kafanye kazi. Ninafahamu Wahehe ukichukia huwa wanasema swera na kujinyonga, basi nafuka jinyonge, kafanye kazi. Watakuja pale watakwambia tumewaona ma TRA wangapi, makamishna general, na huyu atapita tu. Sasa wakapite wao, wewe uendelee kufanya kazi. Kaa tu, kawaambie ukweli hao. Kuna watu wamebobea pale, untouchable, touch them seriously. Sisi tunataka kodi yetu ipatikane. Hakuna nchi duniani ambayo utasurvive bila kodi. Survive ya nchi hii yote ni kodi. Mishahara ya wanajeshi hawa wote ni kodi. Niache kuwalipa mshahara siku moja, si nitawakuta Ikulu pale wamesimama, nitawajibu nini?
Ndio ukweli. Wafanyakazi hawa wanataka mshahara wapate tarehe 20, 21. Hospitali hizi zinazojengwa ni kodi, barabara ni kodi, miradi hii ya reli Stiegler's Gorge ni kodi. Kwa hiyo wewe usicheke na mtu. Ni sawa, inawezekana usiende mbinguni, tutakuombea wote tunaofaidi, utaenda tu kwa nguvu. Tutakusukumiza huko kwa nguvu wa Tanzania milioni 50, utaingia huko mbinguni. Tukikushikilia wote wa Tanzania tukakusukumiza huko, Mungu atakusamehe tu, utaingia. Lakini kakusanye kodi kwa ajili ya Watanzania. Bila kodi hakuna nchi. Kwa hiyo ukienda kule, wako wafanyabiashara, mazingira yalikuwa na waruhusu kufoji. Sasa kakae nao waseme wanaweza kulipa kiasi gani. Una mamlaka hata ya kusamehe some percentage, do frustrate na kusema wametumwa kule juu. Usiogope kuwafukuza. Wengine shika, peleka mahakamani. Kama una wafanyakazi 1,000, 100, 200 wakaishia kufukuzwa na kwenda mahakamani, that is fine. It is only 20% anyway. Lakini ukiwa mtaratibu, polite, watakukaribisha. Siku utakapoingia ofisini watakuletea ua. Karibu bosi, kila mmoja atakuita bosi, hata aliyekuwa bosi. Achana na ceremony. Kwanza jana nimeshakutumia message ya mtu mmoja analalamika. Hujaipata? Umeipata kabla hata sijakuapisha. Ndio ukweli. Sasa ningemtumia nani? Kwa hiyo kafanye kazi. Kuna makamishna watu wa TRA katika mipaka. Kuna mipaka inayofanya kazi vizuri. Rusumo anafanya kazi vizuri, lakini Tunduma hafai, Sirari hafai. Wengine utajaza mwenyewe. Wa Tunduma sifahamu kama mmeshamtoa. Yule ndiye alikuwa na coordination ya kwenda kugonga mihuri ya mizigo inayotoka Dar es Salaam kwamba iko on transit. Na nilitoa evidence zote mpaka yule dereva aliyekuwa anabeba mizigo. Nikaona hii nikiituma, nikaituma Wizara ya Fedha. Nasema uongo, nilimtumia nani? Je, waziri au katibu mkuu? Mmeshamtoa huyo wa Tunduma. Na wale wengine wa chini chini wale watoeni tu. Msibembeleze watu. Wamekula vya kutosha. Wengine sio lazima ukimhamisha umpeleke Wizara ya Fedha au nini. Kwa sababu wanaokosea mnawapeleka kodi. Watoweni wengine wapelekeni kwenye wizara zingine kule akasome magazeti. Mwingine mpeleke kwenye kazi ya ajabu kabisa, hata umessenger. Au anatumwa, mlete hata messenger kwenye ofisi yangu. Halafu aone atayabeba kweli mafaili mpaka atashtuka mwenyewe. Njombe kuna changamoto nyingi. Kafanye kazi. Unakwenda kuwa rasi, kafanye kazi, kawashirikishe watu. Pale nilishasema hata viongozi hawaelewani elewani vizuri. Kajenge mahusiano nao, kafanye kazi, Njombe ibadilike. Sasa haya mengine utajua mwenyewe. Lakini ndugu zangu, mimi nawashukuru. Nawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuifanya nchi iendelee kuwa ya amani. Nawashukuru Wizara ya Sheria, mmeyasimamia haya na kuzingatia sheria zetu, muendelee hivyo. Mimi nafikiri tukisimama kwa pamoja kwa kumtanguliza Mungu tutafanikiwa. Nchi ni yetu, kwa kuijenga nchi ni sisi.
Na mfano wa mazungumzo haya yaliyofikia kati ya serikali na Airtel ni mfano mzuri wa kuigwa. Mkafanye hivyo katika miradi mingine mbalimbali iliyobaki. Tunawahitaji wawekezaji, tunawahitaji sana. Na ndugu Mittal, ukienda huko katuletee wawekezaji wengine katika maeneo mbalimbali. Tuna viwanda kule kusini vilikuwa vya korosho, watu tumewabinafsisha, hawajaviendeleza. Walete watu kutoka India, kwa sababu soko kubwa la korosho ni India. Walete tuwape hivyo viwanda. Vilikuwa vina produce 10 tons, lakini sasa haviproduce hata 1 tons. Walete watu wetu watapata ajira, mnunue. Ndio business tunayoitaka. Na wewe umeshaijua formula ya Tanzania ya sasa kwamba we are always after win-win situation. Waambie Tanzania is a peaceful country, politically stable, imejengwa under the foundation stone ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyekuwa personal friend wa Indira Gandhi. India mmemove uchumi wenu. Wakati kwenye miaka ya 61 uchumi ulikuwa chini tu kama ilivyokuwa Tanzania. Leo ni nchi ambayo is almost the 10 best katika Afrika, katika dunia. India is included. Sasa tunataka hiyo experience ya India tuipate Tanzania. Na moja ya uchumi huo kukua, ingawaje huwa haipendi sana kuzungumzwa, ni pamoja na population. Sisi huku tunaambiwa tusizae, wakati population nayo ni moja ya factor katika uchumi. Ndio maana uchumi wa China uko juu, uchumi wa India uko juu. Kasomeni uchumi wote mtaelezwa. Kwa hiyo experience ya India, wawekezaji wa India waambie waje hapa Tanzania. Tanzania ina population ya watu 55 million. And the number is not decreasing, it will continue to increase because we are very active. And there is no problem with that. I'm telling you openly. Lakini pia tuna advantage ya kuwa member of the East Africa Community with a population of 165 million. But not only that, we have also advantage being the member of SADC countries with the population of 400 million. So doing business with Tanzania, you will be doing business with more than 500 million people. So it's my hope that you are going to be a good ambassador to speak all the positive things about Tanzania, because you have seen it on your own way. Ndugu zangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa waapishwa wote, ndugu mawaziri, watendaji wote, ninawashukuru tena, sitaki kuwapotezea muda wenu, lakini nawashukuru na mimi kwa kunipa nafasi hii na kuja kushuhudia upokeaji wa bilioni 3 plus 2.27, which is almost 5 billions point 2 zinaingia kwenye uchumi wa Tanzania. It's a good start. Mungu awabariki wote watendaji, Mungu awabariki wote wawekezaji wakiwemo Airtel. Nawatakia kazi njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.